Baada ya KTN News kufanya upekuzi kuhusu pombe haramu maeneo ya Eastlands kwa jina Biko, mamlaka ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya na pombe NACADA imefanya msako wa pombe haramu eneo la Njiru, mtaa wa Kayole, na kuwakamata washukiwa 15 na pombe zaidi ya chupa 2000. Mwanahabari mwenza Ode Francis alikuwepo katika uvamizi huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kikosi cha pamoja cha mashirika mbalimbali ya serikali kinachojumuisha mamlaka ya ushuru ya Kenya KRA, ofisi ya kitaifa ya utawala wa serikali ya Njiru, Ngao, mamlaka ya kitaifa ya kampeni dhidi ya matumizi ya pombe na dawa za kulevya NACADA, bodi ndogo ya kutoa leseni za vileo, huduma ya kitaifa ya polisi NPS na shirika la kukadiria ubora wa bidhaa KEBS likafanya msako mkali dhidi ya maduka kadhaa ya pombe eneo la Njiru siku ya Alhamisi.
Hapa
Katikati yao mimi hata sikununua, nilikuwa Sijakununua pombe.
Nani amekuuzia?
Hatuna uwezo bazu, hatuna uwezo. Huyu atuuze tu.
Fungua ndani.
Huyu ametuuzia huyu. Tupiki gori. Huyu baba.
Sisi hatuna fungua mlango ya mtu.
Tumewaambia
Kwenye operesheni hiyo washukiwa 15 walikamatwa huku takriban chupa 2000 za pombe ghushi zikinaswa zilizokuwa zimepigwa marufuku.
Baada ya malalamishi kutoka kwa wananchi kuhusu pombe haramu na pombe ya counterfeit na pia vilabu ambazo hazina leseni.
Nyinyi wananchi ndio wa kutupea habari. Kama sasa hivi unaniambia juu ya pombe mbaya ambayo inaitwa Biko. Pengine mwanzo mimi sikujua Biko. Sasa nimejua kuko na hiyo na hatua tutachukua. Jinsi tu tumechukua hatua saa hii.
Kikosi hicho pia kiligundua kuwa maduka matano ya vileo yalikuwa yakifanya kazi bila leseni halali na yalikuwa yakikwepa kulipa ushuru. Washukiwa hao kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kayole na watafikishwa mahakamani hivi karibuni. Mamlaka ya NACADA imeapa kuendelea kukabiliana na biashara ya vileo haramu na kuwataka wananchi kutoa taarifa kwa maduka yoyote wanayoyatilia shaka. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Ni